Unajua kwamba mpaka sasa wewe kwenye familia yetu ni tatizo kubwa sana. Mimi nina furaha sana na mama yangu, nina furaha sana na mke wangu, nina furaha sana na ndugu zangu. Mama pia ana furaha sana na mwinga wake Sofia, ila wewe tu ndio tatizo. Je, wajua kwamba wewe ndio sababu ya kila mara sisi tunakuja hapo hospitali? Angalia baba, sasa unahatarisha maisha ya mke wangu, umeshahatarisha maisha ya mwanangu, sijui kama atakuwa salama mpaka sasa. Nimemficha mama yangu, nimemficha mama Sofia, maana najua wakifahamu kwamba chanzo ni wewe watakuchukulia hatua kubwa sana. Baba, usinifanye nikaongea kitu ambacho sikukusudia kukuambia, lakini baba, nikwambie tu ukweli, nakuchukia sana na sikupendi, sikupendi baba, sikupendi.
Mwanangu, kwa hiyo unanichukia mimi? Unamchukia babako kweli? Unaweza ukamchukia babako kisa maneno ya kuambiwa tu. Kisa mwanamke. Yaani unanichukia kisa mwanamke mwanangu? Mwanamke ndo anataka kututenganisha, eh?
Baba, acha tu kukuchukia. Nimesema sikupendi, sikupendi baba. Nachukizwa na matendo yako na tabia zako za ajabu ajabu. Umekuwa mtu mpiga ramli, umekuwa mpiga ramli, kitu ambacho kwenye familia yetu hakipo. Siku zote mpiga ramli huwa ni mtu adui sana wa kila mtu. Ipo siku utaambiwa mimi ni mchawi, ipo siku utaambiwa mamangu ni mchawi na utataka kutuua. Kama sasa unaniambia nimerogwa, una macho gani ya kuona mimi nimerogwa? Baba, kuanzia leo kaa mbali na mimi, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mke wangu, kaa mbali na mama yangu. Sitaki uwe karibu na sisi baba, na kutolea maneno haya leo kwa sababu umeniudhi sana. Huwezi ukahatarisha maisha ya mwanangu na mke wangu kiasi hiki na nikaendelea kukuvumilia na kuchukia. Sikupendi baba, sikupendi.
Ah, Jackie, naomba basi umpigie Katunzi kama una namba yake nyingine tofauti nilionayo mimi, maana nimeenda kwa promota wake yule mzungu, sijamkuta. Mimi nilijua atakuwa huko, hata sijui yuko wapi Katunzi wangu. Naomba basi umpigie, kwani mimi na wasiwasi sana, simu yake haipatikani. Naomba unisaidie Jackie.
Sasa wewe unajua unashangaza sana. Sasa kama wewe ndo mke wake umekosa namba ziada ya Katunzi, mi namba nitapata wapi? Mi nakwambiaga siku zote, ushakutukataa sisi watoto wa kishua, unamng'ang'ania Katunzi. Yule ni msanii na ni msanii kweli. Unajua sifa ya msanii sio kwamba awe msanii jukwaani tu, lazima hata kwenye mapenzi awe msanii pia. Anavyowaimbia mashabiki kwenye jukwaa wanafurahi, lazima na wao anakuimbia unafurahi. Kwa hiyo kuna mawili, kuna nyimbo za furaha na nyimbo za huzuni. Kwa sasa najua anakuimbia nyimbo za huzuni sasa, ila akikutana wewe tena anakuimbia nyimbo za furaha, unafurahi, unasahau. Huyo ndo Katunzi, utakubali tu. Mziki mbona bado, mbona ndo umeanza?
Yaani we babu una chuki sana, una chuki sana na Katunzi wangu. Ngoja nikwambie, hakuna atakaye tukwamisha mimi na Katunzi wangu. Tutaishi pamoja, tutafunga ndoa, tutazaa watoto na ndoa yetu itakuwa yenye furaha tele. Sasa mimi nimekuuliza jambo moja tu, una namba ya Katunzi tofauti na nilionao mimi? Ungejibu ninayo au sina. Yaani wivu umekujia, una roho mbaya, una sura yako ilivyo kama goti la mbuzi, mpumbavu kabisa. Wivu umekujia, lo, hauna hata haya wewe. Yaani nakuchukia, kukukataa tu unaanza kuniambia mara o huwa nakuimbia nyimbo za huzuni, sijui ni msanii hadi kwenye mapenzi, wewe anakuhusu nini? Na hata kama akiniumiza, sitarajii kurudi kwako. Yaani hiyo ni ndoto kurudi mimi kwako. Nakuchukia sana, lione jitu zima ovyo. Hivi Katunzi, unajua mimi wazazi wangu kuna wakati nashindwa kuwaelewa. Eti ananiambia kwa vile nimefika chuo kikuu ni wakati wa mimi kuzingatia masomo yangu ili niweze kufaulu vizuri. Eti hiyo ni nyakati hatarishi sana kwangu. Unajua mimi nashindwa kuwaelewa kabisa. Eti Katunzi, hebu naomba unishauri, nishauri kipenzi changu, nifanyeje?
Nikwambie jambo moja hivi,
Ukishakuwa unajua kwamba dhamana maisha yako inakuwa kwenye mikono yako, eh? Wazazi ni wajuaji sana na ni wajanja sana sana. Yaani iko hivi, wanajua kabisa kwamba kwa sasa umefikia muda ambao unatambua kila kitu. Kwa hiyo wanajitahidi wa kuzuilia na mambo matamu matamu. Hebu fikiria, unaanzaje kuyaacha mapenzi yalivyo matamu eti kisa umeambiwa tu na mzazi? Afu mzazi anayekuambia ni baba na mama. Haya, unahisi kwamba baba na mama wana kitu gani hapo katikati walichokificha? Baba na mama ni wapenzi, hilo inabidi uelewe, sio kwamba ni wazazi tu. Hao ni wapenzi, ni watu wanaokutana wanapeana mapenzi na wanapendana sana sana na wanafurahia uwepo wao pamoja. Ndio maana akitoka mama baba anakosa raha, akitoka baba mama anakosa raha, hivyo hivyo. Kwa hiyo amini kabisa kwamba mimi na wewe ndio tuna nafasi ya kuwa wazazi wapenzi. Asikudanganye mtu yote yule, mapenzi matamu bwana.
Ila yawezekana eti Katunzi, itakuwa ni kweli eh?
Ndio hivyo sasa, mimi nishakusanua. Yaani baba na mama huwa ni wajanja sana yani. Hawataki wewe upate kitu kitamu, hawataki upate faraja ya moyo. Yaani wanataka uwe kama mtumwa fulani ambaye yuko jangwani, hapati maji, chakula wala msaada wote ule. Hebu fikiria, nikiacha kukuponya maradhi ya mwili wako, atakuponya nani wakati mimi ndo tabibu wa moyo wako, tabibu wa mwili wako, tabibu wa kila kitu. Unapokuwa na msongo wa mawazo, mimi nakupunguzia msongo wa mawazo. Unapokuwa kuna shida zimekubana, mimi nakutatulia. Unaposikia mwili uko vibaya, mimi mwili wako na utibu pia. Kwa hiyo wazazi sawa wana nafasi, lakini angalia, je, wana nafasi kwenye kitu gani? Kwenye mapenzi wewe ndio una nafasi na maamuzi na kila kitu. Niamini mimi mtoto, achana na wazazi. Alafu nakukumbusha tena, wazazi nao ni wapenzi, ni watu wanaopendana. Inakuwaje na usipate mpenzi, mtu anayekupenda kama Katunzi, handsome boy, mtu mzuri, maneno mazuri.
Mdogo wangu, kwa jinsi unavyomuona, Unavyomuona huyu kakako na majibu yake na tabia zake na jinsi alivyokujibu, unaweza ukafanya nini hapo? Hata kama ni wewe, assume kwamba wewe ndo askari sasa, tena askari wa zamu ambaye unahakikisha usalama wa watu wote huko hivyo, ile umefika kwa mtuhumiwa anakujibu vitu kama hivyo, anakurushia maneno makali kama hayo. Lakini pia wewe ndugu yake umejionea, umesikia, tunafanyaje hapo? Sawa, mimi sikatai kutoa dhamana, sikatai kumtoa ndani, lakini kwa hali hii tunafanyaje? Tunafanyaje mdogo wangu? Angalia basi na wewe, hebu beba basi hayo majukumu nilionao mimi, washumu kwamba ni wewe sasa uko kwenye kikiti nilichokaa mimi. Ni kweli kabisa, ni kweli. Mimi pia kaka amenishangaza sana. Kaka anaongea vitu vya ajabu kabisa, yaani kaka hana busara kabisa. Mimi ushauri wangu bwana afisa nilikuwa naomba kwamba kwa sasa asipatikane mtoto la kuja kumtolea dhamana, tutamwachia tu. Mimi nitarudi hapa kwa ajili ya kuja kumtoa, ila nilikuwa naomba walau akae siku mbili, akae siku mbili humu ndani, alale ashinde, alale tena ashinde, basi tutakuja kumtoa, atakuwa amejifunza kitu. Mimi najua kwa sasa tukiongea naye atakuwa anaongea kwa jeuri sana, lakini tukikaa hizo siku mbili, ya tatu tukaja kumtoa hapa, atakuwa kashakuwa mpole sana, atakuwa kashakuwa mpole kapoa. Kwa hiyo bwana afisa, mimi naomba uendelee kumshikilia mpaka pale ule muda tuliopangiana mimi na wewe utakapotimia. Mimi nashauri hivyo tu. Huyu bwana Juma kakaangu abaki tu humo, abaki kabisa.
Mnajifanya mnajeuri. Maaskari, askari kitu gani? Askari kitu gani? Aya, kasha kuja mdogo wangu sasa. Afu muone kama nitamaliza hata masaa mawili hapa. Amekuja mdogo wangu, anamaliza kila kitu, natoka sasa hivi. Alafu nikitoka ndo nawajibu ujeuri, unaona mtanifanya nini sasa? Nyie si ni mbwa tu. Maskari mna nini sasa? Mna nini? Mnachotaka ni rushwa tu kutoka kwangu. Hampati cha rushwa na siwezi kuwanyenyekea. Siwezi kuwanyenyekea hata kidogo. Eti na Nshomile naye Nshomile anakuja anaanza kunipiga mkwala. Namwambia usiniache, naenda tu. Naye ananijibu jeuri, ananijibu fyonko, wakati anajua anaishi kwangu. Kashakuja damu yangu sasa, mdogo wangu wa ukweli. Mdogo wangu wa ukweli ndo ananitoa humu. Nione, alafu nikija naweza nikamwona nikakufurusha mara moja. Ala, yupo dangu anafanya mambo hapo. Shenzi kabisa nyie.
Yaani
Kubwa sana, nimeshindwa kuvumilia, nimejikuta na kusukuma na kuchukia kweli baba. Yaani mimi nafurahia kuitwa baba na mwanangu, unachukia, unamwombea mwanangu afe, humpendi mke wangu. Kwani mimi nisha kumchukia mama? Nishakuchukia nani unayempenda? Ah, najuta kwa nini hata nilizaliwa na baba kama wewe. Jamani, mimi na bahati mbaya, na bahati mbaya sana kwa kupata mzazi kama huyu. Mzazi ananifanya na kufuru kila siku. Ya Rabi, ya Rabi, niondoshee mzigo huu, huu mtihani huu jamani. Ah, huyu baba gani sasa? Baba gani mtata hivi? Baba gani?
Mume wangu Kazola ananipenda sana. Mama mkwe wangu ananipenda sana. Lakini baba mkwe wangu ananichukia sana sana. Na hata sijui kwa sababu ananichukia mimi. Na yalishaisha hayo, lakini bado ananichukia tu. Alinikosea, nikawa nimemsamehe, lakini bado sijui kwa nini ananichukia mimi. Nishie kumfanyia nini mimi? Yaani nikimuona amani inaisha. Na si mwanangu anakuwa vibaya sana tumboni. Yaani kuna wakati damu zinalazimisha kutoka. Ee Mungu, naomba uepushe mwanangu awe salama. Nakuomba sana Mwenyezi Mungu. Kama nitampoteza mwanangu, ni bora na mimi nife. Bora nife. Takuwa sina sababu ya kuishi duniani. Siwezi kuishi na mwanaume mwingine tofauti na Kazola wangu. Nimemzoea, nampenda sana. Kazola wangu ni kila kitu kwangu.
Queen, mimi na kila sababu ya kukwambia ukweli wa moyo wangu. Ni kwamba Queen, mimi nahitaji kama ukipendezwa na mimi, kama utapendezwa na tabia zangu, naomba niwe mchumba wako. Naomba nikuvishe pete ya uchumba. Unajua sina maana kwamba labda tukae kwenye uchumba afu baadaye labda sina mpango wa kukua, hapana. Unajua tafsiri ya kukaa kwenye uchumba watu wanaitafsiri tofauti. Ni kwamba nikikupa nafasi ya mimi kuwa mchumba wako na wewe kuwa mchumba wangu, kila mmoja anaanza kuangalia tabia za mwenzake. Naahidi kwamba siwezi kukubali kufanya kinyume na matakwa ya uchumba anavyosema, maana uchumba hauruhusiwi watu kukutana kabla hawajaoana, kwa maana ni muda wa kuangaliana tabia na undani wa mtu ukoje na ukweli wa mtu ukoje na matendo yake.
Omari, mimi siwezi kukubishia. Siwezi kukataa ofa yoyote ile kutoka kwako. Unajua, tangu siku ya kwanza nilivyokuona, nilijua tu baina yetu kuna kitu kitatokea. Omari, unajua hii imetokea tu kwako na sio kwa kila mtu. Unajua, kwanza imekuwa kama bahati. Yaani wewe ni mwanaume niliyokupenda sana tangu siku ya kwanza, na ndiyo maana ulivyoniambia tukutane, tupate chakula pamoja, tuzungumze tena kwa muda mrefu, nikawa nimekubali kwa sababu wewe ni mwanaume niliyokupenda tangia siku ya kwanza, na sio wanaume wote inaweza ikatokea hali hiyo. Ni kwako tu Omar, lakini naomba nikuombe kitu kimoja.
Zungumza tu Queen, ni jambo gani hilo unataka kuniuliza? Niambie tu, kuwa huru.
Ungependezwa kama taarifa hizi za uchumba tuambie wazazi na watu wetu wa karibu? Ungependezwa Omar?
Queen, kama nilivyokuambia, uchumba wetu mimi nahitaji uwe wa wazi. Uchumba wetu utambulike kwa wazazi pia, kwa jamaa, ndugu na marafiki. Ni vyema sana kwa sababu uchumba wetu ni jambo la heri. Hatufanyi kama siri, tunafanya kila watu wajue kwamba lengo letu ni kuoana. Kwa hiyo Queen, hili lisikupe shaka. Una haki ya kumwambia mzazi wako kama hutojali.
Una haki ya kumwambia rafiki yako kama hutojali. Mimi niko free, sina mtu mwingine isipokuwa wewe tu niliyerusha karata yako. Yes, unaweza kumwambia yoyote.
Ni kweli Ana, unataka ufe kabla ndoto zako hazijatimia? Ni kwa nini umeamua kukata tamaa mapema? Ni kweli kabisa Ana, ndoto zako za kumiliki magari, nyumba, pesa, unataka ziishie wapi tena Ana? Mbona wewe sio Ana niliyokuzoea? Ana, unataka umwache Katunzi aendelee kula bata, aendelee kutesa duniani, halafu wewe unataka ukimbilie kaburini? Hujui huko kuna moto, mwili wako wote umejaa dhambi. Ana, hebu jifikirie tena. Kwa nini ukate tamaa mapema wakati bado una nafasi Ana? Na kuuliza tena Ana kifuani, ni kweli umezaminia au yaani unataka ujing'inize kwenye kitanzi wakati nafasi bado unayo? Ana. Dunia, dunia, dunia unanitesa sana. Dunia unanilazimisha mimi nife wakati Mungu bado hajataka. Dunia, unataka mimi nife wakati nimefanya madhambi mengi sana. Uko nitakakoenda nitaenda kuchomwa tu najua. Sasa dunia, kwa unataka mimi nife kwa nini? Lakini nimefanya madhambi mengi sana. Mwenyezi Mungu, naomba unisamee, nisamee mja wako, nilipitiwa. Kwani mimi madhambi niliyoyafanya mengine hayaelezeki, siwezi kuielezea yote, lakini nimegombanisha watu, nimesababisha watu mimi wakafa, japo mimi sijawahi kuua kwa mikono yangu. Nimetenganisha ndoa za watu.
Mbona umekuja kwa peke yako? Ana yuko wapi? Yuko wapi waifu wangu? Na nilikuambia nini? Nilikuambia kuwa asitembee peke yake, asiende peke yake. Yafaa umfuate nyuma na usimruhusu aende kokote. Hawezi kukushinda nguvu yule. Usiniambie ujinga wako kwamba umemwacha akaenda zake. Haya, niambie venye imekuwa.
Ah, bosi samani. Samani sana bosi. Ni kwamba madamu Ana amekataa nisimfuate wala nisimwendeshe kwenye gari. Kasema anahitaji kuwa mwenyewe na kadai kwamba kama kufa bora afe, kaelekea msituni. Anasema yuko tayari kufa kuliko kutembea na mlinzi wa mume wake, kuliko kufuatwafuatwa kila mara, kuliko kubebwa na magari ya mume wake. Ameona kwamba chaguo sahihi yeye ni kuiacha hii dunia kwa sababu eti haujui thamani yake. Kaniambia kama najipenda nisimfuate, lakini kama sijipendi nimfuate, anaweza akanifanyia kitu kibaya. Anasema tungekufa wote. Nikilazimisha, anasema anaweza akanichoma visu tukafa wote kama anavyotaka kufa yeye bosi. Bosi samani, ndio maana mbona nikuletee taarifa hizi, maana ni taarifa zenye utata sana. Nilishindwa kutumia nguvu kumdhibiti bosi.
Una talk nonsense. Wataka kuniambia kwamba hiyo cheti yako ya mgambo uliipataje? Na kuona uko kidume kweli kweli, lakini kumbe ni bashasha za mandazi tu. Awezaje kukushinda nguvu huyo? Na nimekuambia kabisa, ole wako sasa nikimkuta mke wangu kadhulika, nikimkuta hata kajichubua hata kovu moja, nitakuachisha kazi na nitakuchukulia hatua kali. Iwezekana nikakuua na wewe, hata kama nikimkuta amechubua, ukijua kwamba nitakata mkono wako na huwezi nifanya chochote, huwezi nifanya lolote. Nasema potea hapa mara moja, mfuatilie na nataka taarifa zake hapa, umlete hapa, haijalishi yuko katika hali gani, na kufuatilia nyuma pia nione utendaji wako wa kazi. Usiniambie ujinga zako kwamba mke wangu kadhulika huko. Usiniambie ushenzi wako kwamba mke wangu kakushinda nguvu. Mpumbavu kabisa wewe. Fata mke wangu haraka, jinga kabisa.
Sawa bosi, sawa mkuu.
Ni muda sasa, ni kipindi kirefu kidogo, takribani siku 4 sijaonana na Sofia wala kuongea naye kwenye simu. Yafaa niende nimtafute, maana najua simu yake kwa sasa haipatikani tena. Nilimpigia asubuhi simu sijaipata, inabidi niende nyumbani nikapata taarifa hizi. Sijui atakuwa amepatwa na nini, maana Sofia sio kawaida yake, lazima kila inapofika jioni anipigie simu aniulize taarifa na maendeleo ya kazi. Mungu nisamee, nilikuwa bize na Juma tu kumwangalia Juma, nilikuwa nahofia usalama wa Juma.
Juma mwenyewe hata hana utu wote ule. Mtu nakuwa uko bize kumjali, lakini anakuona takataka tu. Oh, hey Mungu, nisamehe kwa kutokumjulia hali bosi wangu. Acha niende kwa bosi Sofia, nijue ana hali gani. Na Kazola pia, na mazungumzo ya muhimu sana na yeye. Hey Mungu, nisamehe.
Jamani, Katunzi wangu atakuwa wapi? Simu zake nazo hazipatikani. Oh, au atakuwa kwenye mkutano na wale wazungu. Maana wale wazungu wana masharti kweli kweli. Huwa hawaruhusu kama kunaendelea mkutano muweze kuwasha simu. Sasa Katunzi naye kwa nini aliniacha lakini? Lakini siwezi kumzuia, maana ni miongoni mwa majukumu ya kazi. Lakini nimemiss sana Katunzi wangu. Katunzi, kumbuka bila wewe mimi siwezi kuishi. Nakupenda sana Katunzi wangu. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Wahi baba, eti baba, wahi babangu Katunzi. Nimekusubiri sana. Nimekumisi mwenzio. Wahi, nakusubiria kipenzi changu. Oh, kipenzi, kipenzi, kulikoni? Kulikoni kipenzi tena, mbona hivyo? Oh jamani, kwa nini kila siku ni mimi tu? Kwa nini kila kitu ni mimi tu jamani? Kulikoni tena kipenzi? Kumetokea nini?